Famimma hufidha an rasulillah, miongoni mwa maneno yaliyohifadhiwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kauluhu, ni maneno yake Mtume fi duaihi, aliyo akiomba kwenye dua yake. Hii kuonyesha kwamba ikiwa hali ngumu, basi mtu si vibaya kutamani nini? Kufa. Ikiwa hali imefikia kweli, imefikia kwamba anasema maji yamezidi unga, anaogopa kufitiniwa kwenye dini yake. Mtume alikuwa akisema katika maombi yake, Allahumma inni as'aluka fi'la alkhairat wa tarka almunkarat wa hubba almasakin wa an taghfira li wa tarhamani wa idha aradta fitnatan fi qaumi, hapo ndo makano shahidi fatawaffani ghaira maftunin wasalaka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amali yuqarribu ila hubbika. Allahumma, e Mola wangu we, inni as'aluka fi'la alkhairati, mimi nakuomba vitendo vyema niweze kufanya matendo ya kheri, wa tarka almunkarati, na niache matendo mabaya, wa hubba almasakin, na nijalie niwapende masikini. Wewe unataka upende matajiri kwa sababu upate chochote, au sio? Wa antaghfira li, na unisamehe mimi, wa tarhamani, na unihurumie. Wa idha aradta fitnatan, na utakapoamua kuwapa mtihani, kuwaadhibu, fi qaumi, katika watu wangu, mimi wataka kuwapa fitna yoyote, mtihani wa kuadhibiwa kwenye dini, Allah, mimi ninachokuomba fatawafani, mie niondoshe kabisa, kabla maftuni, kabla hatujapewa hizo fitna hizo adhabu. Kwa hapa Mtume anaomba kwamba ikitokea kwamba sasa waja wanataka kupewa fitna ya kuadhibiwa kwa dini yao, sema Allah, mie usinifikishe, niondoe kabisa. Tayari eh? Kwa hiyo huu ni ushahidi kwamba ikiwa sasa mtu anaogopa kuingizwa kwenye fitna kubwa sana, anahisi kwenye fitna hiyo mimi ninaweza nikatetereka, hapo kutamani mauti si makuruhu, yafaa kabisa. Faqbidhni, ikitokea hivyo nitoe roho yangu, nichukue, niondoe mimi, ghaira maftuni, nikiwa mimi sikupata kabisa hiyo fitna. Wa as'aluka hubbaka, na kuomba mapenzi yako, wa hubba man yuhibbuka, na kumpenda yule akupendaye wewe, wa hubba amali, na kupenda matendo, yukaribu ila hubbika, ambayo yatanisogeza kwenye mapenzi yako. Haya katika dua ambazo Mtume akiomba sana, na nataka tuombe kwamba ikitokezea pahala watu wanataka kupewa mtihani mgumu sana, basi bora wewe ushaondoka kabisa. Sababu kwa tulisema jana kwenye darasa tulisema mtihani mkubwa, kuna sehemu ukiingia kwenye mateso unaweza ukaritadi, unaweza ukaritadi. Na mateso yako aina nyingi. Kwa mfano tumeona, kwa mfano tushai kuona kwenye kile kisa cha yule mama, wale watu watatu wa pangoni, mshawahi kusikia, mshawahi kusoma hapa nakumbuka. Yule mama aliyetaka kufanya zinaa, si mshamkumbuka nyinyi? Naona sasa si mtu wa kufanya zinaa, si mtu mchafu kabisa, lakini kwa sababu ya nini? Mateso. Mateso gani ilikuwa? Njaa ilimpelekea kutaka kufitini nini? Dini yake, kwamba kakubali mpaka watu wesha nao wataka kula chakula tena, si ndio? Ni mtihani Allah, kwa sababu tu moyo wake kwa kuwa haupendi, Allah akamuokoa. Lakini kwa kweli ilikuwa tayari anafanyaje? Anafitinika. Ndio maana Mtume alikuwa akiomba, wa idha aradta liibadika fitnata faqabidhni ilaika ghaira maftun, unapowatakia waja wako kuwapiga mtihani wa kufitiniwa kwenye dini yao, mateso, mie niondoshe kabisa, isinikute hiyo. Na kuna watu bwana wanajaaliwa, wanaomba, wanakubaliwa. Wallahi alazim. Kuna mtu anaona tu kwamba familia yake yani imevurugika vibaya vibaya, hawana imani. Mtu ana watoto, wapo waliojaaliwa hivyo, ana watoto yani wakukutu, hawaambiliki, wakiwa basi mpaka mzee asema, mimi Mwenyezi Mungu, hawa watoto wangu hawa, ajua mimi nikiumwa hapa nitakula mavi kwa wanangu hawa, Mwenyezi Mungu nijalie mimi nsiumwe.
Unichukue tu. Basi kweli wako watu wakubali wala hawaumwi. Pu kakatika. Ndio ile ghaira maftunina, eh? Anaondoka. Akiumwa huyo anakula mavi kweli, kwa sababu aidha pengine hana watu au watu wapo lakini hawajali lolote, hawajalia kwao tu. Hadithi rawahu Tirmidhi, imepokewa na Tirmidhi, wakala akasema hasanun sahihu, hadithi ni hasan na ni sahihi. Wa fil Muwatta'i, na katika kitabu cha Muwatta'i cha Imam Maliki kuna hadithi an Umar radhiallahu anhu, kutoka Sayyidina Umar annahu daa, na yeye Sayyidina Umar alikuwa na dua anaomba hii, faqala, anasema Allahumma kabirati sinni, Mola wangu umri wangu ushakuwa mkubwa, wa dhaafati quwwati, nguvu zangu zishakuwa dhaifu, sina nguvu tena, wantasharati raiyati, raia wangu washaenea kila pahala, fakbidhni ilaika, tupo eh? Kwa hiyo fakbidhni ilaika, mimi nichukue kwako, ghaira mudhayyi wala mufarriti, pasi na kuwa mimi mudhayyi niwe sijapoteza chochote. Macho mudhayyi, nisiwe nimepoteza nini macho, pengine kati na sioni kitu chochote tena, ndio kikongwe na nisiwe huko, maanake pia ni fitna hiyo nayo. Ghaira mudhayyi, niondoshe kabla mimi sijapoteza kitu, wala mufarrit, wala sijafanya mapungufu yoyote katika dini, niondoshe kabisa. Unaomba unakuwa ushajua bana, mimi nguvu sina tena hapa, nikifikia pahala tena nitakuwa mtihani huo. Kwa hiyo ikishakuwa mtu akihisi kwamba kuna mtihani anaweza akafitinika, basi si vibaya kutamani kufa. Timekeeper vipi, adhana bado? Haya. Fadhlu tuli al-umri, fadhila za kuwa na umri mrefu, lakini maa husni al-amali, pamoja na kuwa unatenda mema. Yani kuna fadhila kubwa mtu kupata tuli al-umr, kuwa na maisha marefu, ukapata umri mrefu, lakini maa husni al-amal, pamoja na kuwa anatenda matendo mema. Si una umri mrefu lakini huna matendo. Ushahidi wa hayo an Abdurrahman bin Abi Bakarata an abihi, kutoka baba yake, anna rajulan qala, hakika kijana mmoja alisema, ya Rasulullah, kama vile Mtume, mjumbe wa Allah, ayu nasi khairu, ni mtu gani aliyekuwa bora? Kala, akasema mtu bora, man tala umruhu, ni yule ambaye umerefuka umri wake, lakini wa hasuna amaluhu, na matendo yake yakawa mazuri, huyo ndio mtu bora. Kala, akasema tena, fa ayu nasi sharru, mtu gani mkorofi mbaya zaidi? Kala, akasema man tala umruhu wa saa amaluhu, yule ambaye umri usharefuka ana miaka tele, lakini bado ana matendo mabaya, huyo mtu mbaya sana. Hadithi rawahu Ahmad wa Tirmidhi, imepokelewa na Ahmad Tirmidhi, wakala akasema hasanun sahihun, hadithi ni hasani na ni sahihi. Ya pili, wa Abi Huraira, kutoka Abi Huraira, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume kasema, ala unabbiukum bi khairikum, sikufahamisheni mbora wenu? Qalu, wakasema naam ya Rasulullah, tufahamishe ya Rasulullah. Qala, akasema khiyarukum, mbora wenu, atwalukum a'mara, ni wale waliokuwa wamekupiteni zaidi kwa umri mrefu, lakini wahsanukum amala, wakawa pia ndio wazuri wenu wa matendo. Rawahu Ahmadi, imepokelewa na Ahmadi wa ghairuhu, na wengineo, bisanadin sahihi. Al-amalu salihu qabla al-mauti dalilun ala husni al-khitami, matendo mema kabla kufa. Al-amalu salih, mtu kufanya matendo mema kabla al-mauti, kabla hajafa, kafanya mema ndo kafa. Dalilun, hii ni dalili ala husni al-khitami, ya kuonekana kwamba kamalizia vizuri, kapata mwisho mzuri. Rawa Ahmad wa Tirmidhi, imepokelewa na Ahmad wa Tirmidhi wal Hakim na Hakim wa Ibn Hibban, an Anas, kutoka kwa Anas, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume kasema, idha arada Allahu bi'abdin khaira, Allah anapomtakia mja kheri, istamalahu, anamfanyisha matendo. Istamalahu, anamfanyisha nini? Yani amampa taufiki ya kufanya matendo mema. Kila ikasemwa, kaifa yastamiluhu, anamfanyisha vipi? Kala, mtume akasema, yuwaffiquhu, anampa taufiki liamalin salihi, kufanya matendo mema, kabla almauti, kabla ya kufa. Thumma yakbidhuhu alayhi, alafu ndiyo anamtoa roho kwake, anamchukua.
Istihbabu husni dhanni billahi, inasuniwa kuwa na dhana njema kwa Allah. Husni dhanni, kuwa na dhana nzuri billahi, kwa Allah. Unapokuwa na maradhi na hata huna maradhi, basi kuwa na dhana njema kwa Allah. Yambaghi inatakikana an yadhkura almarid, akumbushwe mgonjwa saata rahmatillah, akumbushwe wasaa wa rehma za Allah, kwamba Allah ana rehma nyingi. Wa yusinu dhannahu, na atengeneze dhana yake birabbihi, kwa Mola wake. Lima rawahu Muslim, kwa kile kilichopokewa na Imam Muslim. An Jabiri qala, kutoka Jabiri amesema, samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakulu, nilimsikia Mtume rehma na amani juu yake akisema, kabla mautihi bithalathi, Mtume aliyasema maneno hayo kabla kufa kwake kwa siku tatu. Akasema hivi: la yamutanna ahadukum, asije akafa mmoja wenu, illa isipokuwa wa huwa yuhsinu dhanna billah, isipokuwa afe hali ya kuwa ana dhana njema na Mola wake. Wa fil hadithi, katika hadithi, istihbabu taghlibu raja, inapendezesha mtu kuwa na matarajio zaidi, wa ta'milu alafwi, na kutaraji msamaha, awe na vitu viwili. Istihbabi taghlibi raja, inasuniwa awe na matarajio zaidi, wa ta'mili alafwi, na akiwa anataraji msamaha. Lengo nini? Liyalqa Allah ta'ala, ili akakutane na Allah ta'ala mtukufu, ala halatin, katika hali hiya ahabba alahwali, ambayo hali hiyo ndio inapendeza zaidi katika hali, ila Allah subhanahu, kwa Allah aliyetakasika. Idh, kwa sababu huwa arrahmanu rrahimi, yeye Allah ndiyo Rahmani mwenye kurehemu, arrahimi mwingi wa rehma, arrahim mwenye kurehemu. Waljawadu alkarim, yeye ndiye jawadi mtoaji aliyekuwa alkarimu mkarimu. Yuhibbu alafwa warraja, anapenda kusamehe na pia anapenda watu kuwa na matarajio, wasikate tamaa. Wa fil hadithi, na katika hadithi imekuja hivi, yub'athu kullu ahadin, atafufuliwa kila mmoja, ala ma mata alaihi, juu ya kile alichofia nacho. Ulikwenda kuzini ukafumaniwa ukatandikwa mawe ukafa, unafufuliwa na hicho. Ulikwenda ukaiba, shekhe, watu wakakukamata wakakutandika ukafa, ndio unachofufuliwa nacho, kile unachofia. Hadithi anasema warawa Ibn Majah, imepokea na Ibn Majah wa Tirmidhi na Tirmidhi bisanadin jayyidi, kwa mategemezi mazuri. An Anasi, kutoka kwa Anasi, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume dakhala ala shab, mtume aliingia kwa kijana mmoja, wa huwa fil mauti, huyu kijana alikuwa yuko katika sakaratul maut. Fakala, mtume akasema kumuuliza yule kijana, kaifa tajiduka, unajisikia vipi hapo? Kala, akasema arju llaha, nataraji kwa Allah mema, lakini wa akhafu dhunubi, naogopa dhambi zangu. Kwa hiyo ana mambo mawili, sema nataraji kwa Allah lakini naogopea nini? Dhambi zangu. Kwa hiyo huyu ana hofu na pia ana nini? Na raja. Usije ukakaa na hofu tu, mie bwana, mie ndo nenda motoni tu, utapelekwa kweli? Au mie bwana peponi tu, wenzako ndo watia motoni. Uwe na hofu na nini? Na raja katikati. Basi kijana aliposema vile, fakala sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema, la yajtamiani, hayakai pamoja, fi qalbi abdin, katika moyo wa mja, fi mithli hadha almautini, katika nafasi kama hiyo kwamba mtu anakufa alafu bado ana mambo mawili hayo, illa isipokuwa yakikaa pamoja, a'tahu Allahu ma yarjuhu, Allah humpa kile anachokitaraji, wa amanahu mimma yakhafu, na humsalimisha na kile anachokiogopa. Waliposema nataraji kwa Allah lakini naogopa dhambi zangu, basi hizo dhambi Allah anamfutia na atampa kile anachokitaraji. Naam, istihbabi duai wa dhikri liman hadhara inda almaut, inasuniwa dua, kuomba dua, wa dhikri, na kuleta adhkar, liman hadhara, kwa yule ambaye amehudhuriwa, inda almauti, wakati wa kufa. Yani umekwenda sehemu umekuta mtu yuko katika mauti, basi utakuwa umuombee dua. Sawa jamani, muombee dua, na vile vile ufanye adhkari ya kukumbusha pale, kumkumbusha. Adhkari manake ni kufanya adhkari ya la ilaha illallah ili na yeye akumbuke apate atamke.
Yustahabu, inasuniwa an yahdhura salihun, kwanza kwenye watu ambao wanahudhuriwa na mauti, basi kinapendezeshwa pale wahudhurie waja wema, pale wakati mtu anataka kukata roho na hata akishakata roho, basi inavyopendezeshwa hasa pale wahudhurie waja wema. Wakiingia vichaa wanaweza akanchubulisha pombe pale pale, au sio? Kwamba ndo naondoka, usiondoke, basi pata kidogo. Watu na yao, so unajua kila mmoja na yake, mtu lake yeye huliona zuri vo. Kwani kuna watu humu shekhe, dunia ina mambo kweli. Anamrithisha mwanawe jambo baya, yeye mwanga kwa mfano, basi anamwambia mwanangu, mimi ndo naondoka, wewe ndo nakupendaye bwana, mkoba na kuachia huu, amrithisha. Yaani ajua yeye nda motoni na mwenzake amrithisha moto. Kwa hiyo usishangae hili kwamba ukija ukiwapenyeza watu wabaya kule wakaenda kufanya mambo mabaya vile vile, kwa sababu wao wanaona ni sawa tu. Kwa hiyo inapendezeshwa waingie watu salihina kule. Tena min ashrafi man ashrafa ala almauti, waingie watu wema. Man, kwa yule ambaye ashrafa ala almauti, ambaye kesha kurubia kufa, waingie wema. Kwa nini? Fayudhakiru llaha, ili wao watamkumbusha Allah. Waliokuwa si wema wataingia na yao, pengine wakiona ndio wanataka kufa, wao watakuwa kazi yao mkulia, watamkumbusha vilio tu. Lakini wale fayudhakiru llaha, watamkumbusha Allah. Rawa Ahmad wa Muslim, ipokewa na Ahmad na Muslim, wa ashabi sunani na ashabi sunani, an Ummi Salama, kutoka kwa mama Salama, qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume rehma na amani juu yake, idha hadhartumul maridha, mtakapohudhuria kwa mgonjwa, au mayita, au yule maiti kabisa kesha kufa, fakulu khaira, semeni maneno mazuri kwa mgonjwa na awe kafa, museme maneno mazuri. Sio kafika pale kwa mgonjwa, vipi shekhe, waumwa na nini? Ah, nakwambia bwana pressure. Ah, juzi tushamzika mtu kule. Semeni maneno mazuri. Kwa nini? Fa innal malaikata, kwani malaika yuaminuna, wanaitikia amin ala ma taquluna, kwa kile mnachokisema. Qalat, mama Ummu Salama akasema, falamma mata Abu Salama, basi alipokufa baba Salama, yani mumewe, ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, nilikwenda kwa mtume sallama, sikasema hudhuratu wema. Fakultu, nikamwambia Rasulullah, e mjumbe wa Allah, inna Aba Salama kad mata, baba Salama ashajifea. Mwanamke gani yaweza hivi leo? Mume kafa, alafu akatoka akenda kwa shekhe. Maana leo hakuna mtume, yuko katoka akaenda kwa mtume, akaenda kwa shekhe. Shekhe, we mume wangu kaisha kufa. Afika tena kwani? Si anyong'onyea tu pale pale, hawezi tena. Amwambia baba Salama ashatutoka. Qala, mtume akamwambia, kuli, sema hivi, Allahumma ighfir li abi, ighfir li walahu. Ndio hiyo kuomba dua eh? Mola wangu nisamehe mimi na yeye, wa aqibni, na niwekee mimi khalifa minhu, kutokana na yeye, ukuba, huku nyuma yangu, hasana, niwekee mhasimamiaji mzuri. Wa aqibni, na niwekee msimamizi minhu, wa kusimamia kutokana na yale akiyasimamia yeye, ukuba hasana, msimamizi aliyekuwa mzuri wa kusimamia yale ambayo akiyaendesha. Basi nilipoambiwa kusema fakultu, nikasema hayo maneno. Basi naam, asema faaqabani Allahu, akaniletea msimamizi Allah, man huwa khairun minhu, ambaye ni bora kuliko yule baba Salama eh? Na hapa shekhe wangu, hapa tupachunge sana hapa, yani iwe hivi, ikienda kinyume chake shekhe inakuwa mtihani kidogo. Huyu mama Salama kwa sababu yeye ni mwanamke mwema mashallah eh? Lakini kwa hawa wa kwetu hawa, we ulikuwa na mke tupo eh?
Ukiondoka katika muondoko wowote ule, kama muondoko wa kufa, kama ni muondoko wa kuachana, akija akimpata mume sasa aliyekuwa khaira kuliko wewe, utatukanwa kila siku. Ah, nilikuwa nina dude la niazibu tu hapa, eh? Lakini sasa akipata aliyekuwa chini kule, basi atabakia atajuta yeye. Mwisho ataona kwa nguvu gani huo, ni kila siku wewe wamtaja huyo huyo tu, ng'ombe mimi sina thamani. Ah bwana, nilikuwa naye baba fulani hapa we, mimi nipo vo, lakini baba fulani ataja baba fulani. Mama Salama anasema Allah aliniletea msimamizi wa mambo ambaye mbora zaidi kuliko nani? Baba Salama. Na Baba Salama alikuwa ni sahaba moja mzuri mkubwa mtukufu sana. Nani huyo? Huwa Rasulullah Muhammad alikuwa sallallahu alaihi wasallam. Yani ndio mtume kaja kubeba mzigo huu sallallahu alaihi wasallam. Pili, wa fi sahih Muslim, katika sahih Muslim anha, kutoka kwa huyo huyo Mama Salama, qalat, anasema dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliingia mtume rehma na amani juu yake, ala Abi Salama, kwa baba Salama, wakad shaqqa basaruhu, na alikuwa lishakodoka jicho lake maana ashakufa. Fa aghmadahu, akamfumba macho. Na hichi ndio kitakiwacho unapohudhuria kwa maiti ashakufa akafa macho wazi, basi unatakiwa uyafumbe. Akamfumba. Thumma qala, kisha akasema, inna ruha, jamani wao walikuwa wakiona maana yake uko macho, wanaona yuko macho tu. Wakasema hakika roho idha qubidha, ikitolewa, tabi'ahu albasar, huwa yafatwa na jicho. Roho ikitolewa, tabi'ahu albasar, inafatwa na nini? Na jicho. Kwa sababu mja anapokuwa kusema mauti, anakuwa aona kila kitu, yale pazia lile lote laondoshwa, tupo linaondoshwa, anaona. Sasa yale macho yanakuwa si macho haya tena, yanakuwa ni macho makali zaidi. Ndio Allah anasema kama ni mja muovu tena anaambiwa lakad kunta fi ghaflatin min hadha, sema ulikuwa umeghafilika na haya kwa sababu ulikuwa hauyaoni. Ukiambiwa tu kuna malaika, kuna moto, kuna hivi, ukaghafilika. Sasa leo fakashafna anka ghitaak, leo tumekuondoshea lile pazia lako lilokuwa huoni, unaambiwa kuna moto, kuna pepo, kuna nini, kuna manyoka, kuna ulikuwa huoni, unaona msinifile ujinga na ushai kumuona we. Leo tumeondoa pazia lako, fabasaruka liyauma hadid. Kwa hiyo jicho lako leo kama msumari la toboa, laona popote. Unaona leo. Wanasema kwa kuwa aona, kwa hiyo malaika anapokuja anaona, anapoitoa aona, ndio jicho la itizama roho yake ile ile. Ndio maana mtu anaweza akafa macho wazi kwa kuiangalia roho yake inapotolewa. Wakasema inafatwa na nini? Na jicho. Baada ya kusema hivyo, fadhaja nnasu, watu wakaanza kulia sasa, kupiga makelele, min ahlihi, katika watu wake Abu Salama. Faqala, Mtume akawakataza akaambia, jamani, la tad'u ala anfusikum, musijiapize nafsini mwenu, illa bi khairi, ila jiombeeni khairi. Maana kuna wengine hulia kwa kujiapiza, mimi nakwambia ndo mwanangu huyo, nakwambia sipati mwingine. Wajiapiza weye, mume wangu ndio kaondoka, mimi simpati mume mwingine. Wajiapiza we, humpati kweli. Lakini hata ukimuona mwema kiasi gani, wako walompita huyo. Kwa hiyo akawaambia msijiapize nafsi zenu illa bi khairi, ila jiombeeni khairi. Kwa nini? Fa innal malaika, kwani malaika yuaminuna ala ma takuluna, wanaitikia amina kwa kile mkisemacho. Thumma qala, kisha Mtume akaomba dua akasema, Allahumma ghfir li Abi Salama. Jamani, hii dua ya kumwombea maiti lakini si kwenye sala, pale unapokwenda hajazikwa, umemkuta pale, unamuombea maiti. Sasa lakini usijeomba hivi hivi na Allahumma ighfir li Abi Salama. We utatoa neno Abi Salama, utatia huyo umuombeaye. Utasema Allahumma ighfir li fulani, Yani hiyo fulani wataja jina la huyo maiti unayemwombea. Allahumma ighfir li Abi Salama, Allah msamehe baba Salama, warfa darajatahu, mnyanyulie daraja zake, fil mahdiyina, katika wale walioongoka. Wakhlifuhu, na muwekee msimamizi wa kusimamia, fi aqbihi, huku nyuma yake, alghabirina, kwa wale waliowaacha.
Ndiyo maana kuna dua nyingine kwenye kuomba, kwenye dua za maiti kuna dua tunaomba, Allahumma la tahrimna ajrahu wala tuftinna ba'dahu waghfir lana walahu, ndio eh? Wala tuftinna ba'dahu, hapa wala tuftinna ba'dahu, usije tuadhibu baada ya yeye kuondoka. Kuna watu waadhibiwa kwa kuondoka mtu fulani, tupo. Ndio maana Mtume sallama anamuombea kwamba huku nyuma ampelekee mtu wa kusimamia yale ambayo yeye alikuwa anafanyaje, anafanya. Kuna watu wanaadhibiwa, tuftinna ba'dahu, wanaadhibiwa baada ya kufa mtu fulani. Pengine watoto kwa mfano walikuwa na baba yao au walikuwa na mama yao, maisha magumu, lakini walikuwa wao hawayajui kwa sababu wanapambana mzee. Wao wanajua ikifika asubuhi ni kuja kulia, watakabofulo. Tupo eh? Pengine baba yao ndo anahangaika kwenda kulitafuta, kama kalipata ndivyo kalipata sivyo, atajua mwenyewe. Lakini wao wanaona vipi siku zinakwenda. Sasa kaondoka na yule mke pia na yeye, kwa sababu alikuwa na huyo mume, tupo eh? Ukimkuta njiani akwambia ah, maisha magumu, lakini yeye hapigwi na jua vo. Ah, yeye yuko ndani ya subiri, baba yenu hajaja, subiri, kwa kuwa baba yao yupo. Anakwenda kuhangaika, aleta. Kwa hiyo na yeye anasitirika vile vile, japo kwamba hakuna raha kwa sababu inavyopatikana ndio hivyo, shida shida, lakini yupo wa kwenda mbio. Twaelewana? Sasa kaja kuondoka mwenda mbio. Hapa watu huadhibiwa, wengine hufitinika. Watoto kama pengine walikuwa siwezi, wanakwenda kuwa wezi. Kama walikuwa siombaomba, wanabaki barabarani. Sijala toka asubuhi, baba ngaiye, mimi babangu kafa. Tu waweza ukalia. Kawaombaomba. Alipokuwa baba yake hai alikuwa haombi, alipokuwa mama yake hai hakuwa vile. Lakini kwa sababu ya kuondoka yule ambaye akisimamia shida zao, akisimamia mambo fulani, basi alikuwa anawakinga wengi kutokuingia kwenye fitna, kufitinika. Kuondoka kwake watu wafitinika. Tufahamiana? Tusifupishike hapo tu kwamba kwenye famili tu, hata kwenye mambo haya tuftina baada. Tupo eh? Kuna watu Allah akawajalia wanasimamia mambo fulani. Sasa wanapoondoka wale, Allah yeye alichoamrisha si ndio? Kaamrisha kuna mambo yaungwe, yaendelezwe, si ndio? Mambo gani? Mema. Sasa kuondoka kwa fulani ndiyo hakuna tena, vitu vimekatika. Hawa itakuwa wataadhibiwa baada ya yule kuondoka. Ndiyo maana unasema wala tuftinna ba'dahu. Ndiyo Mtume ili kuzuia kusipate fitna baada ya wao anasema wakhlifuhu, mlete ya Rabbi mwenye kusimamia kile ambacho huyu akikisimamia, aletwe mwingine asimamie. Kinyume na hivyo, kuna watu watapata mtihani. Kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mama Ummu Salama hakufitinika, alipata msimamizi bora, ni Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Ndio kenda kabeba ule mzigo. Si maskhara. Mimi najua kuna dada mmoja, simsemi sana, kulikuwa na ustadhi mmoja tumesoma shirika, simtaji sababu watu watakuwa wanamjua. Basi alikuwa na mwanamke mmoja, huyo alikuwa kidogo matata matata yule mwanamke. Alikuja kufitinika baadaye, akaja akadai talaka, na alikuwa mume wake ni ustadhi, tulikuwa tusoma shirika. Basi baada ya kuja kuachika, kawa mtihani kweli kweli. Anavaa suruali, atembea barabarani, nywele timtim, tupo eh? Watu wakipita, alikuwa mke wa ustadhi fulani yule. Wala tuftina, sio kwa sababu ya kufa tu.
Huwa inauma, lakini tupo eh? Kwa hiyo tunatakiwa tuishi vizuri. Wakhlifuhu fi akbaihi, muwekee khalifa wa kuendeshea mambo yake huku nyuma yake, alghabirina, kwa aliowaacha. Waghfir lana, tusamehe na sisi, walahu, na yeye, ya rabbal alamina, e Mola wa walimwengu wote. Lakini pia wafsah lahu, mtanulie fi qabrihi, kwenye kaburi lake mtanulie liwe pana sana. Wanawir lahu fihi, na mtilie nuru ndani yake kwenye kaburi. Inshallah tuweke hapo, Allahu aalam. Kama kuna swali tuulize. Hamna swali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.